Msimamizi wa ujenzi hapa ni nani?
Mimi ni Emmanuel Kayaya, site technician wa mradi Armstrong International Company Limited.
Kampuni gani? Ndio. Ya Dar es Salaam.
Ndio. Yapo hapo Mwanza. Ndio. Na client wetu ni Happiness.
Ndio.
Ndio.
Tupe maelezo, mradi unaendeleaje?
Mradi unaendelea vizuri na hapa sasa hivi tunafanya steel fix for first slab. Ndio.
Wewe ulikuwepo usimamizi toka mradi unaanza?
Ndio, toka unaanza mradi hadi sasa hivi.
Haya. Tarehe 20 mwezi wa 7 mliletewa barua ya kusimamishwa na ikachorwa. Ulikuwepo?
Ndio, nilikuwepo.
Ulikuwepo.
Ndio.
Na baada ya kuchorwa kwamba msiendelee na ujenzi, kwa nini leo mko hapa?
Tulipokea maagizo kutoka kwa client kwamba tayari wameshamalizana na swala la ofisi, kwa hiyo tuendelee na mradi.
Walimalizana na ofisi ipi?
Sisi kama wajenzi tulipewa go ahead na client kwamba ameshamalizana, sasa tukujua kwamba ni ofisi ipi.
Haya, ofisi ya jiji, watendaji yuko wapi anaye kaimu hapa? Haya, mmemalizana nini alafu akaendelea na ujenzi?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa,
Sauti.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, stop order ilitolewa tarehe 20, lakini kama alivyosema kwamba wao waliendelea kujenga na juhudi ziliendelea za kuambia kwamba wasiendelee kujenga, na michoro ilichorwa, lakini michoro ilifutwa na wakaendelea kujenga. Kwa hiyo hakuna majadiliano yote yaliyofanyika ya huyo client na ofisi kuhusu ujenzi unaendelea hapa.
Haya, kwa nini sasa nyie mkaendelea kujenga?
Sisi tulipokea maagizo kutoka kwa client kwamba tayari wameshamaliza ule mzozo, kwa hiyo sisi tuendelee kujenga. Na ulizo na barua zote na nini zote zilikuwa zinakuja kwa client moja kwa moja.
Walimaliza mzozo.
Kwa hiyo sisi tulikuwa tunapewa tu taarifa kinachoendelea kwamba kama mradi umeendelea, kwa hiyo tuendelee na zoezi la ujenzi.
Mimi naitwa Amos Gabriel Makalla, mkuu wa mkoa wa Mwanza. Pamoja nami ninaye katibu tawala wa mkoa na kamati yote ya ulinzi na usalama ya mkoa. Tunayo kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya Nyamagana. Tunaye mstahiki meya wa jiji la Mwanza na kaimu mkurugenzi. Afisa mipango miji yupo hapa? Yuko wapi?
Mhandisi.
Mhandisi yuko wapi? Njoo. Mhandisi, wakati wanaanza hii ulikuwepo? Uliona?
Sikuona, sikuwepo, lakini alikuwa mwakilishi wangu.
Alikuwepo mwakilishi wako.
Yes.
Mchakato wa kuwasimamisha unautambua?
Ya, nautambua.
Na aliyekuja kuweka alama ni nani?
Alikuja kuweka alama ambaye ni mkaguzi majengo wa upande wa uhandisi na baadhi ya askari mgambo wa jiji.
Haya. Sasa nisiwacheleweshe. Mimi nimekuja hapa, nimejitambulisha. Wote mnatambua hili jambo la viwanja hivi vya hapa namba 194 95 linajulikana, sakata lake linajulikana, mchakato wake unajulikana. Kamati iliundwa ikafanya uchunguzi, na baada ya hapo maoni na mapendekezo yalipokelewa, ikapelekwa katika mamlaka husika, na tuliletewa maelekezo ya kushughulikia mgogoro huu. Maelekezo yalikuwa kama yafuatayo, na ndio msimamo wa serikali, na nataka kila mmoja asikie leo. La kwanza, viwanja hivi 194 na 195 ni mali ya serikali. Narudia tena, kiwanja hiki hapa na 195 ni mali ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. La pili, Umilikishaji, mchakato wa kuwamilikisha huyu anayejenga haukufuatwa, ulikiukwa na ni batili, na maelekezo ya serikali, mchakato wa kurejesha hati kuwa ya serikali unafanyiwa kazi. Tatu, wote waliohusika katika mchakato huu kugushi na kutumia madaraka vibaya wanachukuliwa hatua. Mheshimiwa Rais alianza kwa kutengua uteuzi wa mkurugenzi wa jiji. La pili, kuvunja kamati ya mipango miji, tayari imevunjwa. Hatuna mwenyekiti wa kamati ya mipango miji, na kwamba utaratibu wa kujaza nafasi na kuunda upya kamati anaijua meya wa jiji la Mwanza. Vyombo vya uchunguzi viliagizwa kufanya uchunguzi ikiwemo TAKUKURU juu ya wote waliohusika katika mchakato huu wachukuliwe hatua. TAKUKURU imekamilisha kazi zake. Watuhumiwa wakati wowote watapelekwa mahakamani kwa makosa mbalimbali. Maana yake ni kwamba eneo hili si la mtu binafsi tena, ni viwanja vya serikali. Sasa kumekuwepo na maneno tu, nimeona niliseme hadharani kwamba tupo katika kutekeleza mapendekezo na maoni ya kamati ya uchunguzi. Imebaini pasipo shaka wala kumwonea mtu yoyote kwamba viwanja hivi ni mali ya serikali na mchakato mzima wa kuhamisha umiliki na kumpa huyu uligubikwa na mizengwe na hila, na ndio maana sasa hivi process inafanyika na yeye anajua kwamba alipata sio kihalali, kwa hiyo ni kwamba itaandikwa hati kwa jina la serikali. Kwa maana hiyo, mimi kama msimamizi, maana moja ya kazi ya mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya ni kusimamia moja, ulinzi na usalama, lakini kuhakikisha kwamba sheria zinafuatwa. Sasa hapa nimekuja sheria hazijafuatwa kwa sababu mmekuja mmeambiwa simamisheni ujenzi, mmekaidi. Mlipewa taarifa tarehe 20 mwezi wa 7 na hapa mnajenga usiku na mchana. Mkurugenzi amefanya kazi kubwa wa jiji kushughulikia utekelezaji wa maelekezo yote. Amevunja kamati ya mipango miji, watumishi baadhi wamesimamishwa kazi, TAKUKURU imefanya kazi yake, na lingine lilikuwa sasa kusimamisha ujenzi hapa, eneo libaki lisifanyiwe kazi, lakini mmekaidi. Na nasikia siku ambapo mliletewa wakachora, nasikia mlisema toeni na mabati hapa mbele ili mkuu wa mkoa naye apate habari tunajenga. Msijenge kimya kimya, tujenge hadharani. Sasa nimekuja kuambia kwa mara ya mwisho, kuanzia leo, moja, jengo hili litakuwa chini ya ulinzi wa jeshi la polisi, na nyie mlioko hapo mwanze kutoka mmoja mmoja kuondoka hapo mlipo, mtoke katika saiti hii. Kila mtu abebe kilicho chake, waonyesheni njia ya kutokea, muondoke katika eneo hili. Eneo hili litalindwa masaa 24. Tusione mtu yoyote anayefanya kazi hapa wala kuendelea na ujenzi baada ya tamko langu. Kama unaona haki yako umenyang'anywa, Nenda mahakamani. Na nguvu kubwa mnaoitumia hapa, mngeweka akiba ya mawakili mahakamani badala ya kutumia hapa. Kwa hiyo baada ya tamko langu leo, nataraji hakutokuwepo na mtu yoyote hata kukoroga hata kizibo cha mchanga nisione hapa, kusiwepo na mtu yoyote, muondoke. Na wewe kwanza nilipaswa nikukamate, sasa nenda kamwambie client wako tumesimamishwa ujenzi na mkuu wa mkoa, na wewe usikaribie hapa na ukachukue kitu chako. Una kitu chochote hapa eh? Haya, nenda kachukue utoke, msindikize. Baada ya hapo mweke utepe hapa, asiingie mtu yoyote. Niwashukuru sana na wananchi, serikali hii ipo katika kufuata sheria na haki, hatupo katika kumwonea mtu yoyote. Na kama swala ni kiwanja cha serikali, kazi yangu mimi ni kulinda mali za serikali na niko hapa kutimiza wajibu wangu. Baada ya hapo niwashukuru sana, asanteni sana.